Mimi na wewe tuki saa hii hivi wakati wa Yesu hatujajua kwamba ni mavazi gani yaliyotumika kwa wanawake na wanaume.
Ni wewe hujui.
Ya, mimi sijui.
Sema wewe hujui.
Haya, saa mimi sijui. Ningependa nijue kwamba ni mavazi gani yaliyotumika ule wakati wa Yesu.
Huko zamani wakati wa Yesu kwa wanawake 3:3 Nahumu.
Ya.
Inaitwa skirt au marinda.
Nahum 3:5.
3:5.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Nahum 3:5.
Inasemaje? Mungu hajawahi kuadresi mwanamke amevaa trouser. Wacha hata zamani, mababu zetu zamani, wewe kama una babu yako, hakuna babu wa zamani alikuwa anakubali wanawake wavae trouser. Si wameanza kuvaa juzi? Huko zamani walikuwa hawavai. Zamani za mababu zetu wamekuja kuharibika juzi tu. Hawa wanawake unaona. Na hakuna mwanamke anavaa longi ambaye ana ako huru. Si wapi? Si saa hii hapa wewe, sitaki kuongea vitu zingine, kuna watoto. Soma hiyo.
Inasema hivi katika Nahumu 3:5 anasema mimi ni Bwana, mimi ni Bwana, mimi ni Bwana niliye juu yako.
Ndio. 3:5 Nahumu.
Inasema hivi katika kitabu cha Nahum 3:5. Inasema hivi Nahumu 3 mstari wake ni wa 5. Biblia inasema hivi, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana,
Tazama. Ukianzia kule juu, Mungu anadresi mwanamke. Anasema ni juu yako.
asema Bwana, nami nitaifunua marinda yako.
Ndio. Mpe maiki. Mungu ana adresi mwanamke aliyevaa nini?
Marinda.
Marinda. Alafu akina Shadraka, Meshaki na Abednego, si walikuwa wanaume?
Ya.
Waliwekwa kwenye tanuru ya moto wakiwa wamevaa trouser, suruali zao. Wanaume wanavaa suruali, wanawake wanavaa marinda. Tena marinda ambaye yamejistiri, sio hiyo wanavaa imebana. Umeelewa?
Ya, nimeelewa.
Mungu anasema wanawake ni wa kutamanika. Mwanamke anatakikana kufunika mwili wake. Yule anafaa kuona mwili wa mwanamke ni yule ameoa yeye bedroom. Akitoka bedroom anafunika. Unajua hata Wakristo saa zingine hawana uchungu na wake zao. Mwanamke umeoa yeye, alafu unamwacha atoke kwa nyumba matiti yote ikiwa nje. Wewe unaona uko na bibi kweli? Una bibi. Umemtolea mali alafu una uchungu naye. Mwanamke ambaye ameolewa kweli na ni mcha Mungu kweli, anafunika mwili wake kabisa. Sasa wanawake wa leo ameolewa, alafu anaoga, akienda kwa kioo atajiangalia hivi. Unajiangalia hivi, kuna nini hapa? Why? Kuna nini? Unaona saa hii wamekuwa na shida. Wanawake wengi utapata kule town, utapata huku sitting allowance ni kubwa. Ukichukuza sana wameweka sponge, si nyama iko hapo, ni sponge. Wananunua hiyo nguo ya ndani iko na sponge. Tatizo. Umeelewa?
Nimeelewa.
Mungu akubariki. Swali lingine,
Swali lingine ningependa kulijua ni kati ya kuokoka na kukombolewa.
kuokoka na kuogoka.
Kukombolewa, umekombolewa na damu ya Yesu Kristo. Na kuokoka.
Kuna kuokoka na kuogoka.
Tofauti.
Ndio nasema kukombolewa. Yesu anasema msipokuwa kama watoto hawa hamwezi kupata ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kuokoka na kukombolewa ni vitu mbili tofauti.
Tofauti.
Unaweza kusema maana katika Waefeso 2:8 inasema tumeokolewa zote kwa damu ya Yesu. Tumeokolewa kwa neema. Lakini kuokoka ni lazima uwe kama mtoto mdogo.
Mdogo.
Mtoto mdogo. Yaani wewe una upendo tu usiosemeka. Hao ni watu wameokoka. Tunawaambia wanafunzi wake, msipookoka mkawa kama watoto hawa, ufalme wa Mungu mwezi pata.
Sawa. Alafu swali la mwisho, wakati ulikuwa unafunza jana kuhusu
Hawa wanyama hawa.
hawa wanyama hawa.
Acha niwakaribie.
Yeah.
Ndio.
Saa kimimi, yeah, ukiangalia msaada wa Kenya wote
Kiwewe.
Msaada.
Msaada sana na hawa wanyama ulikuwa wanafunza jana ni Ulaya na sema Amerikani ama
Huyu mnyama anaitwa Roma huyu.
ya.
Roman Empire. Alafu wamegawanyika, wako wafalme saba wanaitwa Ulaya, Europe. Sawa eh? Swali yako sasa.
Sasa swali langu ni hii World Health Organization, kwa sababu za utoke, maybe ulikuwa unaelekea kule lakini utoke, lakini ukiangalia World Health Organization pia ni ya kule ng'ambo.
Kwanza, kitu ya kwanza ndugu yangu, acha nikwambie. Hawa watu hawana uwezo wowote wa kutusaidia. Kile wamefanya, wamebeba akili zetu. Kwa maana vitu nyingi ambazo wanajisaidia nazo wanatoa huku, wanapeleka kwao. Sisi hakuna chochote tunaweza omba kutoka kwao. Ndio naona mtu kama Gaddafi alikuwa amejitegemea na nchi yake, hakuomba wao, lakini wakamwekea ni gai CD.
Gaidi. Sasa hii World Health Organization iko huko pia.
Hii ni Illuminati, hizo ni vitu za mashetani hizo.
Sasa tukienda hospitali wanasema dawa fulani inatibu.
Kwanza hizo dawa hufai kutumia. Mungu haja, hizo ni kemikali, hakuna dawa iko kwa hospitali inatibu. Wacha nikwambie. Hizo dawa kwanza ndizo wanatumia kuangamiza watu nazo. Sasa wewe ile kitu inahitajika, ndio nao tutafungua hapa ili tuwafundishe mpaka vitu zinaitwa za afya. Mungu ana njia yake ya asili ya kutibu magonjwa yake. Mungu hategemei wazungu watutibu.
Yeah.
Mungu anasema matunda na mboga ni chakula ya wanadamu. Kula chakula kama dawa. Maana usipokula chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula. Ndio unaona watu wengi sasa wako kwa mahospitali wakinywa dawa hizo za Ulaya zile, kwa sababu wamekula chakula vibaya.
Vibaya.
Vibaya. Unafikiri utakula nguruwe hata ubaki salama? Endelea.
Sasa swali langu ni, unajua tukiwa watoto wadogo wazazi wetu wametupeleka kuchukua zile chanjo.
Ndio. Ndio.
Chanjo ya kuzaliwa ya kwanza hivyo hadi miezi wiki 14 pale.
Ndio.
Sasa sisi tumeangamia kwa kupata ile chanjo kwa sababu
Biblia inasema hivi, mumeyatenda hayo kwa kutokujua kwenu. Lakini kwa sababu umejua, unatubu, Mungu anasamehea hiyo.
Asante.
Naam.
Nimeridhika.
Umeridhika eh? Haya, onya.